Kabla tujaanza chochote kile, tutaomba sasa nzuri ya Mungu tutaomba mkate na Mtakatifu Mungu tunayeishi mbinguni patakatifu, tunakuinua kwa saa hizi za jioni. Baba yetu, tunasema ni asante kwa sababu ni wewe ndiye umetusaidia kuona jioni ya leo. Na kwa time zikiwa tuko hapa ni kwa ajili ya kufariji jamaa, na tunajua mfariji mkubwa ni wewe Mungu ambaye hauna mipaka, ambaye hauna kabila. Wewe Mungu, tunakukaribisha katika kikao hiki, ukatuongoze katika yote ambayo itatendeka hapa kwenye activity. Wewe mwenyewe uchukue shukrani kwa yule mwenyewe anasimamia, yule mwenyewe atatoa neno, wenyewe wataimba na wote wenyewe watahudhuria kwa kila kitendo kyote kitafanyika hapa, tunaweka mikononi mwako. Tunasema ni asante kwa sababu uko pamoja nasi, na hapo pembeni kuna majirani wote, kartie yote tunaiweka mikononi mwako, wawe ukimya na usalama. Hata magari zetu tumeparke, tunafunga zile giza zote za mapita huko, na tunazuia vitu vibaya vyote katika jina la Yesu Kristo. Nasema ni asante kwa sababu tunajua uko pamoja nasi. Sababu ni wewe Roho Mtakatifu ambaye ni mwalimu na wamalaika wa ulinzi tunawaweka katika kote zile zote za area hii, wapate kutulinda kwa saa hizi mpaka tutakapoimaliza kikao hiki. Katika jina la Yesu Kristo tunaamini na kuomba, amina.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ya sijui tutasaidiana kwa wimbo. Katika kazi za Mungu kuna watu wana karama mbalimbali. Karama ya kuimba tunakuwa na pima, lakini haikuwa inakamata vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tutaenda kufungua nyimbo za wokovu, kwanza namba 291. Bwana Yesu asifiwe sana. Namba 291. Mimi mwenye hatia nilikombolewa, Mwokozi alipojitoa, dhambi zangu na zako alizichukua, kwa damu aliokoa. Dhambi zimetungikwa msalabani alipojitoa Mwokozi, alizarauliwa na kukataliwa, atupatanishe na Mungu. Huyo Yesu alizarauliwa na kukataliwa,
Atupatanishe na Mungu. Yesu mwenye upole na mwenye upendo ananitakasa roho. Nimepata uhuru kwa Yesu Mwokozi. Mahubiri na nyimbo za wokovu wa Mungu zitakaponyamaza. Uliyelikataa neno nzuri la Mungu utakaa wapi milele? Atakusanya ngano kwa furaha ghalani, bali makapi yote yatatupwa motoni. Rafiki utakuwa wapi? Bali makapi yote yatatupwa motoni, rafiki utakuwa wapi? Watu wote wa Mungu wafikapo mbinguni kukaa pamoja naye.
Atakusanyana kwa furaha ghalani, bali makapi yote yatatupwa motoni, rafiki utakuwa wapi? Bali makapi yote yatatupwa motoni, rafiki utakuwa wapi? Bali makapi yote yatatupwa motoni, rafiki utakuwa wapi?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naamini wewe na mimi kuwa hapa siku ya leo kuna kitu kimekuleta hapa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tumekuja hapa si kwa kuowesha, lakini kwa kupinga msiba wa mama aliyetuacha. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na mkiangalia yote ambayo tutakayafanya hapa, mama aliyetuacha hayajui na yatambue tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini itakuwa nzuri sana kwako wewe na mimi, maneno tutakayasikia yatusaidie katika safari ya kwenda mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tuko katika safari, mama amekwisha ondoka. Mwimbaji amesema Mungu ana magari maelfu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kila mtu ataenda njia yake. Kuna yule ataenda katika njia ya shida, kuna yule ataenda katika njia ya magonjwa, kuna yule ataenda njia ni nyingi. Mungu yuko na njia elfu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lakini wakati utakapoondoka, unaondoka unakwenda wapi? Bwana Yesu asifiwe sana. Utaondoka katika ulimwengu, utakwenda wapi? Hiyo ndio swali. Njia ni moja. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Njia tu ni moja. Naweza nikakutangazia njia ni moja. Wenda kwa kutoka Afrika kufika hapa, kuna unaweza kuja na ndege unafika hapa, unakuja ya bato unafika hapa, lakini ya kinga hauwezi kutoka Kongo kufika Amerika. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini unaweza kuja ya ndege utafika Amerika, ukikuja ya bato utafika hapa.
Amen.
Lakini hizo ni njia zinakufikisha.
Awonga
Lakini mbinguni hakuna njia mbili. Mbinguni kuna njia hii moja.
kabalekene benyu bano bana.
Bwana Yesu asifiwe sana. Na ni Yesu Kristo ndiye. Mimi sio mhubiri. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo nitakuomba uwe makini sana. Katika ulimwengu tunapoishi, unaona vitu vyote vinapendeza. Hii sio mwisho wa safari yetu, bado tuko kwenye safari. Bwana Yesu asifiwe sana. Mpaka siku utarudia mavumbini mahali ulipotoka. Ndipo taabu na shida na vyote tunavyoviona katika ulimwengu vitaisha. Lakini kama ukingaliki naishi katika ulimwengu, ujue kuna siku utaenda. Na kila mtu ana siku yake. Mama ameondoka, sisi tuko nyuma yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Hatujui mwenye atabaki ni nani, lakini yuko. Hizi zote unaona hapa ni makaburi. Hawezi ukakwepa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ni wewe sasa kujitahidi kufanya yale yaliyo mema, ili siku moja uonane na Mungu, ili siku moja Yesu Kristo akulaki, ili uingie katika ile njia ya kweli ni Yesu Kristo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tutaenda kusikiliza neno fupi kutoka kwa mhubiri wetu. Kwa hiyo tutaomba Mwalimu Eradi atatia mtumishi wa Mungu katika vitanga mikono ili tupate neno.
Tunakushukuru Mungu uliye juu mbinguni. Baba, tunasema asante kupata nafasi kama hii. Tunasema unastahili kupewa heshima na utukufu. Baba, kwa muda kama huu tunakwenda kuweka mtumishi wako ambaye atakwenda kutupa neno mikononi mwako. Baba, tunaomba awe chombo, bali wewe uende kunena na kundi ambalo limeweza kufika hapa siku ya leo. Bwana, tunaomba ufunue akili zetu ya kimwili na kiroho, ili neno lako liweze kupata nafasi. Tunakwenda kufunga mipango yote ya mwovu shetani iweze kupata nafasi katika jina la Yesu Kristo. Baba, tunasema asante kwa maana wewe ni Mungu ambaye upo nyakati zote, Mungu ambaye unaishi kila muda, Mungu ambaye unasimama nasi katika kila jambo. Tunasema asante kupitia jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Na kabla sijahita mnenaji, tutaenda kuimba wimbo mmoja.
Wa 173 unasema hivi: maisha katika dunia. Maisha katika
Ni kama kupanda na kuvuna, apandaye katika mwili atavuna uharibifu. Tukimtumikia Mwokozi tutapata thawabu mbinguni. Yafaa kuishi na kufa katika maneno ya Mungu. Yafaa kuishi na kufa katika maneno ya Mungu. Kwa neema kubwa kabisa tumekubaliwa na Mungu.
Kamera yako, kamera yako.
Kwa neema kubwa zaidi twapata kumtumikia, kuishi kwa ajili ya Yesu kati yote ya dunia hii na kuitangaza Injili ni faida kwetu kabisa, na kuitangaza Injili ni faida kwetu kabisa.
Huu.
Wakristo watapoingia mbinguni kumsifu Mwokozi, na mimi nataka kufika kuimba pamoja na wao. Tutamshukuru Mwokozi aliyetununua kwa damu, waliohudumu kwa pendo watabaki milele. Waliohudumu kwa pendo watamuhimidi milele. Waliohudumu kwa pendo watamuhimidi milele.
Karibu mtumishi na Mungu akubariki.
Kwenye yowe kama chana baba chora lombele na wewe.
Haleluya.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Nahitaji mtu mmoja anipatie amina kubwa. Haleluya.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Mungu ameruhusu tukue hapa jioni ya leo kwa sababu kuna sababu fulani. Amina.
Amen.
Sababu ya kwanza ambayo Mungu ameruhusu tukue mahali hapa leo ni kwa sababu tuweze kufahamiana na kujuliana hali. Tunaishi katika Minnesota, lakini watu wengi hatufahamiani. Amina.
Mole male ma watatua makanzu mama mama ewo.
Mungu anafanya kila kitu kwa wakati yake, na kila jambo ambalo linatufikia sisi Mungu anakuwa amejua. Haleluya. Na tutasoma somo fupi leo ama tutahubiri mafupi leo, na kichwa ya somo, jaribu kumuuliza pembeni yako, wewe ni nani?
Ala bana Marekani wala na udala. Ingi mlipo.
Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe.
Wewe ni nani dai?
Kuna mtu mwingine labda tokea unafika hapa Marekani hujawahi kumuuliza mwenzako ni nani.
Sasa uko namba hapo ndio cameraman. Kisha kwa kamera moja.
Amen.
Si bako yeko bale wewe kamera tu hapo.
Angalia mwenzako kama pale kama anakutana na baba na angalia pembeni yako muulize wewe ni nani?
Nitakamere kanto.
Sema amen.
Nitakamere wewe wale bose mkokota bose banyile.
Tuenda kusoma neno la Mungu. Ndio kuna wengine ambia baulizane baba unaangaliana tu.
Simama hapo. Sio kisheti.
Uko sawa msemake.
Ai manini.
Haleluya.
Kisheti.
Tumefika hapa ni kwa jambo fulani, kwa sababu fulani.
Nilende pale pale ndio kwa mzuri pale.
Na kama Mungu ameruhusu, ameneemisha nisimame na kupanda neno lake, mimi sihubiri maiti hapana.
Wote pale pale mzuri.
Haleluya. Sihubiri wafu hapana.
Wala ole. Wala ole.
Lakini Mungu ameruhusu kupitia njia yetu sisi wote tukutanane, na tunapokutana sasa tukumbushane kidogo.
Kubuti pam.
Haleluya.
Kamata bongo Isa, kamata urekodi wewe.
Sawa. Tunasoma maandiko matakatifu. Waraka wa Petro wa kwanza
Wako wengi pia rekodi.
Mstari wa 11. Waraka wa kwanza wa Petro ya pili na mstari wa 11.
Shikania pale Mkono juu.
Alikuwa tayari tusomee, tunapenda kwenda haraka. Tuona leo kila mtu ni nani.
Wende beba hiyo pale.
Amen. Tunataka tutoke hapa mahali hapa na kila mtu anajua mwenzake ni nani. Petro wa kwanza sura yake ya Na mstari wa 11.
You wanna record?
Na mwingine atatusaidia tuandalie Ufunuo wa Yohana sura yake ya 14 na mstari wa 13. Ndio maandiko tutazungumzia siku ya leo. Amina. Tuweze kuangalia.
Is good.
Jina la Bwana libarikiwe. Kuna mtu amepata. Kule mbona nasikia? Pandisha volume.
Petro wa kwanza sura yake ya pili mstari wa 11 unasema, Wapenzi, nawasihi kama wapitaji na wasafiri, jiepukeni tamaa za mwili zipinganazo na roho.
Na mstari wa 11. Inasema nini? Wapenzi, Amen. Hiyo peke yake.
Narudia kusoma
Aha.
Petro wa kwanza sura yake ya pili mstari wa 11 Nasema,
Wa 11. Inasema nini?
Kule.
Wapenzi, nawasihi kama wapitaji na wasafiri,
Kwenda kule.
Kama wanani?
Wapitaji na wasafiri, jiepukeni tamaa za mwili zipinganazo na roho.
Amen. Ufunuo 14:13. Inasema nini?
13 inatuambia ya kwamba nikasikia sauti kutoka mbinguni ikisema,
Inasema nini? Nikasikia sauti kutoka mbinguni ikisema, andika.
andika, Heri wafu wafao katika Bwana tangu sasa.
Aha.
Naam, asema Roho, wapate kupumzika baada ya taabu zao, kwa kuwa matendo yao yafuatana nao.
Amen. Haleluya. Tumesoma andiko mbili ambazo ziko tofauti. Andiko la kwanza ni waraka wa Petro wakati iko nazungumza kwa ajili ya maisha ya Mkristo. Jina la Bwana libarikiwe. Petro anaonesha ya kwamba sisi wote hapa chini ya jua, sisi ambao tunaishi na neema ya kuishi, sisi ambao tunazungumza, tuko wapenzi, tuko marafiki. Jina la Bwana libarikiwe. Na kama tuko marafiki, lakini amepana njia mbili, tujue ya kwamba ingawa tutakuwa marafiki, lakini sisi hapa chini ya jua tuko wapitaji, tena tuko wasafiri. Haleluya! Na hakuna mtu ambaye alifika hapa kama hakutumia usafirishaji. Jina la Bwana libarikiwe. Kila mtu ambaye alifika mahali hapa ni kusema kuna mahali alitoka kusudi akuwa hapa, na kuna mahali kwenye iko naenda kusudi wakati atakapotoka mahali hapa.
Tuoneshe na sie tuko na
Nasema ya kwamba kichwa ya yetu ni kusema nini? Uliza mwenzako, wewe ni nani?
Tunataka kuonekana
Sio kwamba mtu amepata jibu. Sisi ni wanani? Sisi ni wapitaji, sisi ni wasafiri. Haleluya! Kisha Petro anasisitiza, iko nasema kwa ajili ya ile taifa ambalo mpokea Yesu Kristo kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yao. Amesema ya kwamba kwa sababu sisi ni wapitaji, sisi ni wasafiri, inatubidi mwenendo yetu sisi hapa chini ya jua isingelikuwa sawasawa na mwenendo ya watu ambao hawajawahi kujua Kristo. Tabia ambazo hazilete utukufu mbele za Mungu, mwenendo ya kiburi, mwenendo ya kujivuna, mwenendo ya kujiwazia. Hata ujiwazie mpendwa, kifua yako na watu wanaangalia ndio chini. Sasa utajivunia nini? Kumbe tuko wanani? Tuko wasafiri. Haleluya! Hatuna jambo la kujivunia. Kumbe tuangalie wakati ungaliki napewa nafasi, ungaliki napewa hata muda hapa chini ya jua, kama wakati yetu haijaenea, tuwe tumeandaa mambo yetu vizuri, tuhakikishe ya kwamba tunaishi na ndugu zetu kwa amani, tunaishi na ndugu zetu kwa upendo, tunaishi na ndugu zetu kwa kujiacha. Wapenda, kiburi itatuua. Haleluya! Kiburi inatutenga na mapenzi ya Mungu. Kiburi
Kamera
Spelling goes spinning like mimi niko naenda.
lakini wakati ya kunyenyekea, kuishi pamoja kwa
Wake wanamtia pale, wanajua kwamba ni kilima ambacho kunajaa wanyama wakali na wadudu wakali. Wanajua kwamba pale ndio atapatia cha mtema kuni, pale atakufa mbio mbio na hata kusumbua tena. Kumbe hawajui kwamba mawazo ya mwanadamu, kwa mawazo ya mwanadamu inaishia, ndio ya Mungu inaanzia. Wanamuleta kwenye kilima cha Patmosi, manyoka za makali ziko kote. Wanajua kama atakufia pale, kumbe ndio kwenye Mungu sasa ameandaa communication ya kweli. Haleluya! Upendo wa Mungu na neema ya kupumua wakati ungaliki na ile bahati ya afya, jua kutumia ile afya yako, jua kumkumbatia Yesu Kristo zaidi sana, jua kumkamata sana, kwa sababu yeye ndio mwenye iko na sekre ya maisha yako. Na hapo Yesu kwenye kilima cha Patmos, Yesu anazungumza na Yohana. Haleluya! Anamwambia Yohana katika roho, anamwambia andika. Hakumwambia sikiliza, lakini alimwambia Yohana andika, kwa sababu hii ni jambo ambalo chakula kimekwisha na inabidi ulikumbushe watu. Akamwambia Yohana andika, hili taifa ambalo wamekuwa wakaidi, hawajua kwamba ni wapitaji, hawajui kwamba ni wasafiri. Kuambia kwamba mimi ambaye nimekufa na kufufuka, mimi ambaye nakuwa juu ya yote, mimi ambaye ninakuwa mahali pote, kuambia ya kwamba aseme heri wafao katika Bwana. Haleluya! Na huyo Bwana ambaye iko nasema ni yeye mwenyewe peke yake ambaye ni neno, anasema heri wanaokufa wakijua kweli, wakikiri Yesu Kristo kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yao, wakipana maisha yao kwa Yesu. Andika kuna utofauti katikati ya dunia na wale wanaomtegemea Mungu. Wakati unakufa katika Yesu Kristo, unasikiaga tu unasikiaga haujisikie na kitu chochote, unasikiaga maisha yako uko à l'aise, kwa sababu unajua kwamba hapa kwenye nipo sina vya kujigombania hapo, sina vya kujisumbua, najua niko mpitaji na maisha yangu hapa Mungu ndio mwenye naitayarisha. Wakati wangu umeenea, gari yangu imepaki, naingia ndani na mimi naenda. Heri wao wafao katika Bwana. Haleluya, jina la Bwana libarikiwe. Kumbe sisi wapendwa, sisi ambao tumemkubali Yesu Kristo kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yetu, kifo ya mama yetu ambaye tulikuwa tunampenda zaidi sana, tulikuwa tunapenda aishi miaka mingi, aishi mpaka mami akose aeleza hata miaka 100 na zaidi. Sisi kama vile wanadamu katika mwili, lakini Biblia inasema ya kwamba heri wafao katika Petro wakati anaenda kuwatembelea Warumi ameandika kitabu sura ya 12 na mstari wake wa 13, 15, akasema inapendeza watu kwenda kwenye fasi ya matapiko kuliko kwenda fasi ya karamu. Na pia anasema seme tufurahi na wanaofurahi na tulie na wanaolia. Haleluya! Tunalia kwa sababu gani? Ni kwa sababu kuna machungu, mwili inatusukuma kulia, kwa sababu wakati unakumbuka ndugu yako, mzazi yako, baba yako, mama yako, nani mpenzi wako, unakumbuka kwa sababu ulikuwa unacheza pamoja, unasikia ile machungu katika mwili na lakini vile vile katika raha unajua kwamba huyu ametumikia kwa sababu wakati yake imefika. Jina la Bwana libarikiwe. Na sisi vile vile hapa chini ya jua tujue kumtegemea Yesu Kristo. Wapendwa, Yesu Kristo ndio nguvu yetu hapa, si tu hapa Amerika bila Yesu Mungu atajua juu kama hata tukumjia Yesu Kristo n'aba bibi yetu n'aba bwana yetu tubatatugeukia kuwa majuto. Wanasababu kama yote ni ya kupita. Kwanza wamiki washaanza geuka. Haleluya. Mwinchi yenyewe unasikia unafika ndani unasikia tena sikia vya rasmi. Haleluya. Shie tuko masimba na hatuogopi hata tukufe leo, lakini tumekuwa tumetangaza neno la Yesu Kristo. Wanajua kila kitu ambacho ulifanya ambayo iko chini ya neno la Mungu, utakuwa umetembea chini ya laana. Hata ujaribu kuwa namna gani utatembea chini ya laana. Kwa mfano
Ule tu na unaweza penda mwenzako mwanamke. Hausikii hata haya. Namwambia sema shehe. Juu tushafika Amerika na wewe njoo kizungu hii. Utalungula. Haleluya. Haleluya. Mungu atusaidie sana. Kama Mungu ametutia mahali hapa ni tuambie kweli. Tembea katika kweli. Tuko na baba jeune garçon hapa. Haleluya. Na tuko na ba jeune fille hapa. Mungu atusaidie. Tusingeiga tabia ya watu wa hapa, lakini tutembee sawa sawa na mapenzi ya Mungu, sawa sawa na mila zetu, na hapo Mungu atajifunua katikati. Haleluya. Tuko wachache na tuko wachache. Mungu wa mbinguni awabariki. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Tuko wachache. Unakwenda wapi? Usafiri wako unaelekea wapi? Ndio swali ni hili. Wewe unaenda mbinguni au unakwenda kwa Mungu? Bwana Yesu asifiwe. Ndio itakuwa utakuwa ole kama utaenda utupu, lakini itakuwa heri utembee katika mapenzi ya Mungu ili uone Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ya programu ingine tunachukua, tutaenda kusimama sisi sote tuje tuombee familia hii. Mungu awaweke nguvu wakati wameachwa na mama. Familia mama alikuwa msaada kwao, lakini Biblia inasema kuna yule baba wa mayatima. Bwana Yesu asifiwe sana. Yuko pale atasaidia mayatima, na vile vile kuna yule mume wa wajane yuko pale atasaidia. Kwa hiyo tuungane pamoja tuombee familia hii ili Mungu awatie nguvu, Mungu awasaidie kwa yale ambayo watakayaishi, wamjue Mungu, wamjue Yesu Kristo. Hakuna msaada mwingine mkubwa hapa chini ya jua tunaweza kutegemea isipokuwa kutoka kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mengi tunayapitia, utazania pengine ni baba yako anaruhusu, lakini ni Mungu amepiga simu hii, baba yako anawapita. Bwana Yesu. Na ndio maana wakati tunapomtegemea Yesu tutaenda na mambo mengine tutayaona ni kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tutaenda kuomba, tutaombea familia ya ndugu Peter na vile vile mahali popote wanapokusanyika huko Kongo, Tanzania, mahali popote, tuwaweke mikono ya Mungu, mkono wa Mungu atawasimamia, atawaonekania mahali pote. Tuombe. Mtakatifu wa zamani zote, Mungu mwenye uweza ni wewe. Hakika unastahili sifa, utukufu na heshima ni zako. Tunakushukuru kwa neema kubwa tumepata Bwana kuona mapambazuko ya asubuhi ya leo. Sisi ni wanani? Tumelipa nini kwako? Tumetoa nini ili tuwe hai? Lakini ni neema yako yatosha yaenea juu ya maisha yetu, na ndio maana tunabudi kusema asante na shukrani. Baba, umesema ni heri kuendea nyumba yenye kuwa na matanga kuliko nyumba yenye kuwa na karamu ya unono. Baba, tazama tumefanya yale uliyotuagiza tuyatende. Baba, tunakuja kuomboleza katika familia ya ndugu Peter. Baba, maneno ya mwanadamu haitoshi kuomboleza, haitoshi kufariji, na ndio maana tunakualika wewe Mungu mzima, kubali kusimama katika familia ya ndugu ya mtumishi wako, ili uendelee kufariji, uendelee kuzungumza pamoja na wao, na wewe walioachwa wajue wewe ndiye baba wa mayatima. Baba, utatekee kwao, utawalinda, utawachunga na utawahudumia kila chochote wanachokitaji. Baba, tunasema asante Mungu mwenye upendo, kubali kusimama na kuonekana, kubali kuonekana katika familia hii, tukiomba vile vile Baba uendelee kuwalinda, uendelee kuwapigania majibu ya mahitaji ya Mungu, uendelee Yesu Kristo kuyajibu kila mara, kila wakati, kwa kuwa ndiye kimbilio na msaada wa kweli. Hatutegemee chochote hapa chini ya jua, bali tunakutegemea Mungu wa kweli, mwenye uwezo na mamlaka, mwenye kutoa na mwenye kuchukua. Na ndio maana tunasema asante Mungu wa upendo, tunakushukuru kwa kuwa Mungu utaendelea kusimama na kuonekana siku zote za maisha yao, ukiwapigania na kuwashindia na kuwajibu na kuwa msaada kwao siku zote. Tunasema asante.
Marehemu alobotwa tarehe 16
Marehemu alizaliwa tariki 16 mwezi wa 6,
mwezi wa Ntuba 1969
alizaliwa mwaka 1969
Mabaraka.
Katika DRC Baraka.
Alomanyibwa jina la Asende Maua Msembwa.
Aliitwa kwa jina la Asende Maua Msembwa.
Baada ya hao alosilimu Ubaislamu,
Baada ya hapo akageuka kuwa Muislamu,
anakalula jina,
akageuza jina,
anabotibwa Adija Swedi Msimba.
akaitwa sasa Adija Swedi Msembwa.
Ali mwana wa kwanza mninda ya nyake Asende Alungu.
Ni mtoto binti wa kwanza katika familia yao, katika familia ya Alungu.
Nyake gokwe Ntabwa.
Mama yake mkwe njoo katika kabila ya Watabwa.
Abele mwiana wa Mwatembo Ubalala.
Alikuwa anakaa mji unaitwa Mwatembo pa Baraka pale Mbalala City.
Ewe marehemu ale wa nyumba ya Banenge
Yeye mama aliyetuacha iko katika familia ya Banenge ngambo za Fizi kule
Bashibweka wa Akela Fizi.
Bashibweka, katika mji wa Akela Fizi Baraka hiyo.
Mama alosoma,
Mama katika masomo yake
aloshela somo la Ntuba la école primaire,
aliishia katika shule la msingi la nani ya sita, somo la sita la msingi
alobomo bubwale.
Lubomo Ubwari.
Mama aloita ndoa
Mama alifanya ndoa
tarehe 13 mwezi wenachi
tariki 13 mwezi wa 4,
1989
alifanya mariaje yake mwaka wa 1980
Padine bubwa 80 Padine Bware.
87 Dine Bubwale.
Wakafunga banafunga ndoa ya Islamu
Wakafunga ndoa yao ya Kiislamu,
tarehe 23 mwezi wa Ntuba 1990
wakafunga ndoa yao tariki 20 mwezi wa 6 mwaka wa 1990
Mwanza, Tanzania.
Mwanza, Tanzania.
Balobota bana mwenji
Walizaa watoto 7,
na baloshikana bana batano nosi,
walio hai watoto 5, wawili walifariki.
babele baule na wake mlume
Na mume wake
na ewe wake mama aloshika bana ba mlume basatu
mama marehemu aliacha watoto wa kiume watatu
na bana baba achana babili
na binti wawili
na baki oluntuba.
na wajukuu 6.
Malwachi
Magonjwa.
mama alo anja bolwachi mwaka jana
Mama alianza kuugua tangia mwaka jana
mwezi 12 2022.
mwezi wa 12 mwaka wa 2022.
Abele musumbulwa sana na amamshi
Ugonjwa ambao ulimsumbua sana ilikuwa ni kukauka damu.
na bibi tubimuyoya nake hopitali yubekwa
Hivyo ilikuwa mara kwa mara kwenda kwenye hospitali kuwekwa damu.
ya twalo msafirisha ya kumbuka tarehe 8 mwezi wa 2 2023.
Tulimsafirisha mama tariki 2 mwezi wa 8 katika mwaka wa 2022.
Hali alo bochibwa na familia nibwe ayo pata matibabu kumbuka
Aliitwa na familia huko Kongo Baraka ili aende pata matibabu.
na ubahati ya mbe tarehe 3 mwezi wa 1 2023 mama na
Bahati mbaya mama akakata roho tariki 3 mwezi wa 7 huu mwezi tulio nao mwaka wa 2023.
Historia kidogo la mama.
Hiyo ndio habari fupi juu ya maisha ya mama.
Asante mama.
Asante sana.
Na karibu sana mwenye familia. Na tuli naswakelwa manga na David.
Vile vile tunaenda kuwashukuru nyinyi wote ambapo mumejipatia moyo wa kuja mahali hapa. Tunayo furaha sana juu yenu na tunawakaribisha tena.
Na karibu lungu.
Asante sana, tupige makofi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunaenda kuita vile vile communauté ya Emu ya Mbondo kama wako hapa. Emo cha Wabembe.
Abili kabili miomo miomo longe. Ini bo twakanya kwanza wa yenu presence yano.
Yaani kusema tunawashukuru sana kwa ujio wenu.
Ike shughuli chicho bamanga mono mboka etolemo itotana wasalinyesha, lakini mwashika vivyo mwatesizano icho bana nduku chetu wana Abdalla.
Naamini katika mji huu mambo ya kufanya yakosekani, lakini mmeacha vyote, lakini ili muje kuomboleza katika familia ya ndugu Abdalla.
Maisha mwa mwanadamu unachiminya yobe achi una be bibochi byo obotele unge.
Katika maisha yetu unaweza ukapoteza ndugu yako wa kimwili, lakini kama ukingaliki na wazazi wanaweza kuproduce mtoto mwingine.
Unachiminya yobe ndome una ba obotele unge.
Unaweza ukapoteza kaka yako, huenda wazazi wako tena wanaweza kaleta kaka mwingine.
Unachiminya machi unalonda unge wakone.
Unaweza ukapoteza mke, unaweza ukatafuta mke mwingine.
Unachiminya nlume unalonda unge uikonjwa nake.
Unaweza ukapoteza vile vile mme na unaweza olewa na mwingine.
Lakini ebochi unachiminya ebochi lwawa vivyo wakalwa yatima moyo maisha mose.
Lakini ukipotelewa na mzazi, wewe unabakia yatima maisha yako yote.
Naonda nibwele oniaba ya babondo ibwele Abdalla nibotole nobe.
Napenda kusema hili kwa niaba ya Emo ya Mbondo kuambia Abdalla tuko pamoja na wewe.
Sibose ntole bike shida ama uchungu ole nao.
Si kila mtu kati yetu mwenyewe anayo hiyo kujua uchungu ya kuachwa na mama huko naye.
Lakini tuikile nibo waumia.
Lakini tunaamini una kidonda mkubwa, unaumia kwenye roho yako.
Na ito manaka nyamanga sana imona betu bose tole hano bano bose baola hano.
Na ndio maana anasema asante sana kuona umati wa watu umefika hapa siku ya leo.
Kwa sababu ntona chiminya ebochi akuhitaji ya faraja e mwalusha lusuko na enu presence yano.
Kwa kuwa mtu akipotelewa na mzazi hupenda watu kuwa karibu yake na kuleta faraja kwake, na ndio maana nimeona hapa mmekuja kwa wingi.
Nakanya longe benu babondo wayo nu michango yose mwabi a.
Na washukuru tena Wabembe kwa michango yote ambayo mmeifanya.
Na ino kyanga anga unaruhusu Abdalla anga unaimana otwe ni ukabizi ulya mfuko unatwa na wa babondo uba undi uwa ete kupatele.
Kama inaweza ikawezekana, ndugu Abdalla anaweza kafika hapa ili nikabidhi mzigo mwenyewe ambapo Wabembe wa ndugu zako wameutoa.
Na unia balonge ababondo tatenda pole manga ule na jamaa yobe yose.
Na vile vile kuniaba ya Emo ya Mbondo tunasema pole kwako na familia yako yote mahali popote walipo.
Jiko.
Mzigo ni huu.
Asante manga.
Asante sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ya tunafika mwisho, tunatamaliza. Kwa hiyo tukimaliza hapa tutaanza sasa mambo ya kula chakula. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kabla tujaenda kule kufunga ibada, tutaenda kuombea vile vile chakula, ili wakati tutakapofunga kila kitu kitakuwa kiko tayari. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tutaomba baba yetu Mzee Songo ataenda kuombea chakula na vile vile kufunga ibada hii. Karibu.
Baba aliye juu mbinguni, tunapenda kusema asante kwa sababu ulituwezesha kufika mahali hapa na kuomboleza na kuleta faraja kwa ndugu yetu, lakini tunaamini kwamba faraja zetu hazitoshi, na ndio kwa maana tunaomba Roho wako Mtakatifu Bwana angelishuka Uwepo wako uwe katikati yetu, tukuone wewe, tukujue, tukupende na tujenge maisha yetu juu ya msingi wa neno lako, maana tunajua katika ulimwengu huu sisi sote tunakuwa wapitaji, tutake tusitake, siku moja tutafika mbele ya kiti chako cha hukumu. Bwana, utuandae, utuandae Mungu, tupatie neema hata tunaweza kuingia katika ufalme wako. Na kwa wakati huu pia napenda kugeuza maombi Mungu, kuombea chakula kilichoandaliwa kwa ajili ya sherehe hii. Bwana, ukibariki hata kinaweza kuleta afya njema kwa miili yetu, na zaidi ya yote Bwana, kilete afya njema kwa roho. Tudumu katika wewe, tukupende wewe Mungu uliye hai, na neema yako itoshe. Bariki kila mmoja aliyeandaa chakula Bwana, bariki kila mmoja aliyetoa vya kwake kwa ajili ya jambo hili. Neema yako isiwapungukie kamwe. Tunasema asante kwa sababu wewe unayeona katika siri unajua kila mmoja, na umbariki Mungu. Tunaomba tukishukuru ni katika lile jina kuu, jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kuna tangazo ndogo ambapo tumeisahau, ni kusema siku ya Mungu ijayo kanisa letu Golgotha Grace Pentecostal Church litaenda rasmi sasa kwa familia ya ndugu yetu Peter. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapa tumekuja kwenye mchanganyiko wa familia na kanisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini siku ya Mungu ni kanisa mzima litaenda kuleta faraja kwa familia ya ndugu Peter. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo mtaambia hata ndugu zetu ambapo wakupata kibali na neema kufika siku ya leo, uambie siku ya Mungu tukitoka kwenye kanisa jioni, sisi wote kila mtu na yale ambapo Mungu atambariki, tutaenda kumuona ndugu yetu Abdalla. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni mmoja wa watumishi wetu. Kwa hiyo mtu anayetumika lazima awe na heshima mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hayo ndiyo tulipenda kutangazia watu, na vile vile tariki 30 ya mwezi huu kanisa letu litabarikia watumishi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ya kuna makanisa mbalimbali ambapo tutaungana nao, ya kutoka Iowa, itatoka Rockford na itatoka South Dakota, watakuwa pale. Kwa hiyo tunawaalika nyinyi wote ambao mtapata kibali na neema siku hiyo tariki 30, muje tupate baraka kwa pamoja, na Mungu atubariki.